Huduma ya Chanzo cha Uzima. Kwenye maombi haya hatutanyamaza, tunahitaji viongozi bora na sio bora viongozi. Bwana atusaidie sana. Tunahitaji viongozi bora na sio bora viongozi. Kuna tofauti ya viongozi bora na bora viongozi, au kiongozi bora na bora kiongozi. Bwana atusaidie. Tunahitaji viongozi bora katika huduma ya Chanzo cha Uzima. Tukiwa tuna maana, tukiwapata viongozi bora tunakuwa na kanisa bora katika huduma ya Chanzo cha Uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Kama jinsi ambavyo ulivyo mama bora na kunakuwa na baba bora, kunakuwa na familia bora, hivyo hivyo ndani ya nyumba ya Mungu tukiwa na viongozi bora tunakuwa na kanisa bora, kanisa ambalo lina nguvu za Mungu, kanisa ambalo litakuwa linamtafuta Mungu, kanisa ambalo litafanya mambo yote ambayo yanatakiwa kufanyika. Yanaanza na viongozi. Maana huwa tunasema pia kiongozi ni kioo, kiongozi ni kielelezo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani ya huduma ya Chanzo cha Uzima tunataka viongozi ambao ni vielelezo. Yaani viongozi ambao wakitazamwa na washirika, washirika wanajua kweli huyu amewekwa ni kiongozi, anafaa, anastahili. Sio kiongozi anatakiwa kuwa mahali hawepo kwa wakati alafu ni kiongozi. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu kwa habari ya uhitaji hili la viongozi. Mungu atupe viongozi bora. Kila wakati tunakuwa na viongozi ndani ya nyumba ya Mungu, tuna viongozi, maana tuna idara tofauti tofauti ndani ya nyumba ya Mungu. Na hapo tunahitaji viongozi katika hizo idara, na katika hizo idara tunahitaji viongozi bora. Hata hao wakitoka wakimaliza uongozi wao, bado sio kwamba kanisa litabaki hivyo, bado litaendelea kuwa na viongozi. Kwa hiyo waliopo sasa hivi wakiwa ni viongozi bora, watakaokuja watakuwa bora, kwa sababu watajua mwenzangu alikuja akafanya moja mbili tatu, na mimi natakiwa niendelee hapa. Kwa hiyo kanisa litaenda mbele, halitarudi nyuma, kwa sababu viongozi waliokuwepo kuna mahali wamelifikisha na wanaopokea kuna mahali walipeleke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji viongozi bora katika huduma ya Chanzo cha Uzima. Kama jinsi ambavyo wewe ulivyo mama bora, una uwezo wa kusimamia mambo yako, basi akiwa kiongozi bora ndani ya nyumba ya Mungu awe na umuhimu, aone umuhimu wa kuyasimamia majukumu yake. Bwana atusaidie sana. Unaweza ukawa kiongozi afu usione umuhimu wa kusimamia majukumu yako, wewe utakuwa ni kiongozi ambaye sio bora. Lakini ukiwa ni kiongozi bora, lazima utasimama kwenye majukumu yako na kuyahakikisha yanaenda vizuri. Hata kama utakuwa umetoka, kuna jambo linakuhitaji kufanya, kiongozi ambaye ni bora lazima utaacha maelezo kwamba jamani, nahitaji jamani, jambo hili lifanyike hivi na hivi na hivi, kuna mahali nafika, alafu mtaniambia iliendeleaje. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ni kiongozi bora ambaye anataka pale ambapo amewekwa pasiwe na tofauti. Anaacha hata kama anatoka, anaacha mambo yakiwa yako sawa, kwa sababu sio kwamba kwa sababu yeye hayupo mahali paharibike. Kama hayupo panakuwepo, kama tu bado yupo, maana bado viongozi wengine wanakuwepo na wana uwezo wa kusimama hapo mahali na kulifanya jambo na lisiharibike kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo viongozi walioko ndani ya huduma ya Chanzo cha Uzima, tutaomba mbele za Bwana kwamba Bwana aendelee kuwasaidia kila mmoja asimame katika nafasi yake, na hata kama Bwana ataendelea kutupa viongozi, basi tunaomba viongozi wawe ni bora, wawe ni kioo, wakitazamwa kweli inakuwa tunajifunza kwa kiongozi Yesu. Kiongozi wetu si ni Yesu? Amina. Kiongozi wetu ni Yesu. Huduma ya Chanzo cha Uzima, kiongozi wetu ni Yesu, mwanzilishi wetu ni Yesu. Kwa hiyo tunamtazama Yesu. Hebu mtazame Yesu alivyoacha enzi na mamlaka, akatumwa na baba yake, akaja duniani akauvaa mwili kama wa kwangu mimi na wewe. Akawachagua wanafunzi kwa ajili ya kufanya nao kazi, akawa anatembea nao, anatembea nao, akiwa anawafundisha, akiwa anawafundisha, anawafundisha, anawafundisha. Kwa sababu alijua kuna siku ataondoka. Akiondoka, kile ambacho anakifanya wapatikane wa kukifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo alipokuwa anatembea nao, alikuwa anawaelekeza, anawafundisha, fundisha kwa mifano, anawafundisha kwa vitendo, kwa vitendo, kwa vitendo, kwa mifano, kwa mifano. Hivyo wakawa wanajifunza kwa Yesu. Na mimi na wewe tujifunze kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa kiongozi, muangalie Yesu alipokuja duniani alikuwa anafanyaje? Alitumwa jukumu la kufanya na baba yake, aliishia njiani, si mpaka lilikamilika? Kafika mahali akasema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kwa mapenzi yangu mimi au kama nitakavyo mimi, kama utakavyo wewe, yaani kama atakavyo Mungu, kama atakavyo baba yake. Kwa hiyo alitimiza kusudi la Mungu kwa sababu alitumwa, alifanya, hakutakiwa achie njiani. Angeachia njiani, mimi na wewe tusingekuwepo. Kwa hiyo mimi na wewe tena tumewekwa na kuna kazi tumepewa. Tunahitaji viongozi bora ndani ya nyumba ya Mungu, viongozi ambao Watasimama kuifanya kazi ya Mungu, maana wamewekwa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu kama viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wamewekwa kusimamia wengine kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kuifanya kazi ya Mungu ndani ya nyumba ya Mungu na sehemu nyingine yoyote atakayohitajika kuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hawa viongozi tunatamani wawe viongozi bora, viongozi wenye mshikamano, viongozi wenye kupendana, viongozi wenye kunia mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wawe wana nia mamoja, kwa sababu kwenye kunia mamoja, kufanya kwa umoja kuna nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Waswahili wakasema umoja ni nguvu, tengano ni nini? Ni udhaifu. Kwa hiyo tunahitaji pia viongozi ndani ya huduma ya Chanzo cha Uzima wawe na umoja, maana umoja ni nguvu. Kwa hiyo wakishikana kwamba kuna jambo tunataka kulifanya, yumkini ni kanisa la mahali, yumkini liwe la jimbo, yumkini liwe la kitaifa, lakini kiongozi fulani na fulani na fulani na fulani tunahitajika mahali fulani kwa ajili ya kuliweka hili jambo mbele za Mungu. Ule umoja unaonekana, ule mshikamano unaonekana, kule kunia mamoja kunaonekana. Wanakutanika mahali hapo walipohitajika kukutanika na wanalifanya lile linalohitajika kufanyika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni hitaji muhimu pia mchana wa leo kwamba tumwambie Mungu tunahitaji viongozi bora ndani ya huduma ya Chanzo cha Uzima ambao wakitazamwa kweli wanakuwa kielelezo kama Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wanatazamwa wanakuwa kweli ni kielelezo, wanakuwa ni vioo. Watu wakiwatazama wanasema hakika jamani, huduma ile kweli ile huduma ina Mungu. Wakisema ina Mungu, ina maana wale viongozi wako vizuri. Wale viongozi hawana kona. Tunaona kuna makanisa mengine viongozi wao hawajakaa vizuri na kanisa linasemwa vibaya. Kanisa likisemwa vibaya, anayetukana sio kanisa, ni Yesu. Bwana tusaidie sana. Inakuwa ni Yesu anatukana. Na Yesu akitukanwa, basi ina maana sisi tulioko hapa hatujasimama kwenye nafasi zetu. Viongozi tuliowekwa hatujasimama kwenye nafasi zetu. Kwa nini tunakubali Yesu anatukanwa na sisi ametuweka? Ametuweka kuziba nafasi, kujenga palipobomoka. Yesu amekuchagua, amenichagua. Ukiwa kiongozi umechaguliwa, umepewa hiyo dhamana kwamba unajulikana unaweza. Simama kwa nafasi yako uliyopewa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Pakiharibika una